Mbuga ya kitaifa ya Maasai Mara wamejitokeza kumkashifu seneta wa Narok Ledama Olekina kuhusiana na madai yake hivi majuzi dhidi ya usimamizi mbaya na ukusanyaji wa mapato wa kaunti. Wanachama wa kamati ya mbuga hiyo wakiongozwa na Michael Koikai wamepuuzilia madai yake Ledama kuwa wakazi wameongezewa ada marudufu ili kupata huduma za mbuga hiyo.
By name, I'm Michael Koikai, a member of this committee. This committee was put in place by the governor, and the main purpose of this committee was to review the leases that are existing in Mara. I speak having been a man in charge of that very prestigious area for over 30 years. And all the camps that are in question today were allocated to the local communities by the then Narok County Council. There is nothing that the new county government has allocated to anybody. Now, sometimes last year it became important for the county to pass a management plan for the park. And out of that management plan, one of the recommendations was to standardize all the leases within the game reserve. This committee was therefore put in place to try and work out a system whereby all beneficiaries will receive equal benefits from the camp.
Seneta wetu Ledama alikuwa anasema ya kwamba ati maneno ya charges ya bed nights, ati kwa sababu nilikuwa nimesikia amesema ati vitanda yenye kwa county kwa park ni karibu 500, na kulingana na ile rate county governments nao ya najaribu kufanya kusanada kuweka pesa juu kidogo ndio locals wapate pesa kulingana na ile management plan. Sisi tumefurahia na naomba tu Ledama, kulingana na hiyo, hata wewe mwenyewe unga mkono vile kaunti imefanya, sio kwenda kuunga investors, kwa sababu investors hajafurahia juu ndio unaitisha pesa. Sasa mtu kuitisha pesa hawezi furahia, lakini ule ndio anakuja kubenefit pesa ndio yeye anafurahia, na sisi ndio tunafurahia kama local community, na hata wewe mwenyewe unga mkono vile county government anafanya, kwa sababu ni wananchi wako ndio amekuja kupata faida. Finally, maneno ya park fee, kulingana vile county ameweka rate yao 200 entry fee, ni kulingana na uchumi vile sasa hivi uchumi iko, na uchumi yetu ya Kenya sasa iko juu, na lazima pia county government pia aweke maneno yao juu, na ile hiyo kujulisha wananchi amejulisha, na tumekubaliana na county government kulingana hiyo barasa county government anafanya public participation. County assembly pia alipitisha na alikubali na pia was gazetted na hajapinga wakati imekuwa gazetted. Ndio nashindwa sasa hivi kwa nini anakuja kupinga vitu yenye imepita kitambo. Sasa mimi nasema tunaunga mkono county government kwa ile kazi ametufanyia kama wa local community. Na